Akitangaza uamuzi huo, kaimu mwenyekiti wa Njombe Mji FC Emmanuel Mbela amesema kamati ya utendaji ya Njombe Mji FC iliyoketi iliazimia kwa kauli moja kwamba kamati hiyo ivunjwe na timu ya Njombe Mji iliyoshuka ligi kuu ya Vodacom msimu wa mwaka 2017-2018 ikabidhiwe kwa chama cha soka mkoani Njombe, Njorefa.
Na kwa kauli moja iliazimia kwamba kamati ya Njombe Mji inavunjwa na timu ya Njombe Mji Football Club ikabidhiwe kwa chama cha soka mkoa wa Njombe Njorefa kuanzia dakika hii inayoongea na kuendelea, ili chama cha soka Njorefa kiweze kuteua uongozi wa muda ambao utasimamia shughuli zote za Njombe Mji, ambao pia itasimamia usajili wa wanachama wa Njombe Mji, ili baada ya muda wa uchaguzi uweze kufanyika na kuchagua viongozi kama mujibu wa katiba inavyozungumza hapo baadaye. Na hiyo ndio ilikuwa lengo kubwa sana ambalo tuliwaitieni leo.
Emmanuel Mbela amesema hatua ya kuvunjwa kwa kamati hiyo na kuikabidhi timu kwa Njorefa ni kutaka wananchi wa Njombe waweze kushiriki kikamilifu katika kuisaidia timu ya Njombe Mji sanjari na kukabidhi nyaraka mbalimbali za klabu hiyo na wachezaji kwa chama cha mpira mkoa wa Njombe Njorefa.
Tumekaa sana na tumejadili mambo mengi sana, kuanzia timu kabla haijapanda daraja, ilivyopanda daraja ligi kuu na ushiriki wake, mpaka nadhani mnajua imeshuka sasa. Yote haya tumetafakari na tukaona kwamba sasa ni muda mwafaka wa kuwapa wananchi wa Njombe ndio wenye timu ili nao waweze kuona tunafanya nini zaidi.
Kwa upande wake, aliyekuwa mweka hazina wa klabu ya Njombe Mji FC Nsajigwa Mwakigobe amewashauri wananchi kujitoa kuchangia timu hiyo ili iweze kurejea katika ligi kuu ya Vodacom msimu ujao.
Timu kama timu mnaweza mkajikisiria kwa kipato cha chini kwa makisio yenu ikawa zaidi ya shilingi milioni 300, lakini Vodacom mkapata milioni 200 na kitu. Kwa utakuta kwamba zaidi ya milioni 60 na kitu inatakiwa zitoke mifukoni mwa watu. Ndio kitu ambacho utakuta timu ndogo kinachangia sana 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 kudidimiza soka la hapa Tanzania, kwa sababu kama huna mdhamini ambaye anaweza akakusupport katika bajeti yako ya mwaka mzima, basi kufanya vizuri inakuwa ni ndoto. Kwa nachowaomba wana Njombe ni kwamba saa hizi timu iko daraja la kwanza, inatakiwa waichangie, waichangie ili ipande tena daraja kama ilivyokuwa mwaka jana.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mwanamichezo wako ni mimi Ibrahim Godfrey Mlele.